Sawaidul Ikhaa, Sawaidul Ikhaa, Sawaidul Ikhaa, Sawaidul Ikhaa. Dini ya Uislamu yatutaka tupendane, na sote Waislamu ni vyema tushikamane, tukikosea kaumu kwa wema tukosoane, ni vyema tujiheshimu, huruma tuoneane. Baba
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Karim, ya Karim al-afwa fa'fu anna. Ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa msamaha, unapenda kusamehe. Oh, basi tusamehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, ni kuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua fursa hii adhimu ya kukaribisheni katika kipindi chetu hichi muhimu sana katika mwezi wetu mtukufu huu, mwezi wa Ramadhani, kipindi ambacho kitaendeshwa na mashekhe kama jinsi mnavyowaona. Na katika barnamiji yetu au programu yetu hii ya Sawaidul Ikhaa kwa mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani na mwaka huu itakuwa ni Al-Quran wal Usra, Qurani na familia. Tunataraji mtakuwa nasi kwa usikivu mzuri, tukitaraji kwamba maudhui hii itakuvuteni na itaongeza kitu muhimu sana katika kuelekea kwenu katika dini yetu hii ya Kiislamu na jamii yetu kwa ujumla. Na kabla sijaendelea, basi ni vizuri tutoe fursa kidogo ya kusikiliza Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika laayatin lilalamin. Wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم.
Naam, bila shaka tumesikia Qur'ani, aya zimesomwa hapo zikieleza, zikionyesha ule sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kimaumbile. Mojawapo ni sunna ile ya ndoa na kuoana. Sasa ni vizuri tutumie fursa hii katika ufunguzi wa mada zetu katika maudhui ya familia kwamba tufahamu tu haraka haraka mafhumu ya usra katika Uislamu. Mafuhumu ya usra katika Uislamu. Ufahamu wa kitu ni muhimu kweli kweli. Usichukulie unavyofikiria wewe, angalia kitu hichi kina maana gani katika eneo ambalo unalizungumzia. Sisi kama Waislamu na wanajamii, sasa hivi familia inafahamika vipi? Uislamu unaangalia vipi? Nasema kwamba familia ni taasisi ya kiibada na ni taasisi ya kijamii. Msingi wake umesimamia katika mithaqun ghalidh, yani katika ahadi nzito, ahadi nzito ambayo anaichukua mwanamke na mwanamume wakati wanaoana, wanachukua ahadi nzito. Na lengo la ahadi hiyo nzito ni ahadi ya kwenda kumjenga mwanadamu, kujenga utu wa mwanadamu, na ahadi ya kuimarisha ardhi. Na kuna nukta kama nne ambazo ndizo zinazopelekea ili kufikia katika ahadi hiyo au katika lengo hilo. Nukta ya kwanza kabisa, kwanza familia ni tofali la msingi katika jamii. Ni tofali la msingi kabisa katika jamii, ni asili. Sasa tofali hili la familia kama limekaa vizuri, maana yake ni kwamba litakuwa na mchango mkubwa zaidi katika kuitengeneza jamii na jamii iende vizuri. Lakini nukta ya pili ni kwamba hii familia imesimama katika msingi wa mapenzi na huruma. Ni masala ya kubadilishana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kwamba amejalia kati yenu nyinyi mapenzi ya ndani kabisa na huruma. Huu ni nukta ya pili sana katika nukta ambazo zimesimamia ile familia. Lakini nukta nyingine ya tatu ni kwamba hii familia imekaa katika mandhuma. Mandhuma ni kama tungo ambalo lina haki na wajibu. Maana yake hapa kuna kitu kinachoitwa takamul, sio tasadum. Tunaposema takamul ni kwamba ni msingi au ni nukta ya kukamilishana. Huyu anakamilisha hichi na mwingine anakamilisha hii. Hii sasa hapa ndio tunapata kitu kinachoitwa haki na wajibu. Hii ni nukta muhimu sana ili familia ichukue hadhi yake, haki na wajibu ipatikane. Mwanamke ana haki zake katika ndoa, na wanaposema na haki zake maana yake azipate kutoka kwa mume wake, kama vile mwanamume vile vile ana haki zake ambazo azipate kutoka kwa mke wake. Na ili upate haki yako, basi utekeleze wajibu wako. Kwa hiyo kuna wajibu wa mwanamume na kuna wajibu wa mwanamke. Hii ndio tukasema kwamba ni nidhamu au ni mandhuma, ni tungo la kukamilishana, sio tungo la kugongana kati ya pande mbili. Ndugu zangu watazamaji, ni muhimu sana tufahamu kwamba familia katika Uislamu haisimamii kabisa katika mapambano, Haisimamii katika mapambano, bali imesimamia katika kukamilishana. Hapo unakuta baba anakuwa na nafasi yake. Kazi yake kubwa sana baba ni arriaya wal infaq, ni kule ule uangalizi wa juu kabisa, ishrafu, yani uangalizi wa juu wal infaq, na kuhakikisha kwamba anailisha ile familia. Lakini mama naye ana dauru yake vile vile. Dauru ya mama ni yale malezi, atarbia wa tadbir wa binai sakina alatifia. Mama kazi yake sasa ni kuangalia msingi wa malezi na kuangalia namna gani ya kuendesha uendeshaji na kujenga ule utulivu wa kihisia ndani ya jengo hilo. Ama watoto wao nao nafasi yao ni ile albirri wa taa fil ma'ruf. Kazi yao ni kuwafanyia wema wazazi wao na kutii katika jambo ambalo ni la wema. Sasa nukta ya nne ya mwisho kabisa katika leo haraka haraka ni kwamba ni nukta ya kwamba hii ndoa au familia ni wasila katika kumwendeleza mwanadamu, yaani kuweza mwanadamu katika hali ya kiutu na katika hali ya kiroho. Kiutu ni hali ya kimwili, mwili una maendeleo yake na roho ndani yake una maendeleo yake. Sasa katika hali kama hii, swala sio kwamba lengo labda ni kuzaa tu watoto, hapana, bali lengo kubwa sana la familia katika Uislamu ni kutoa kizazi chema ambacho ataabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ardhi itaimarishwa. Na tunasema kwamba malezi yaliyokuwa mazuri yanahesabika kwamba ni sadaka inayoendelea anaiacha mtu duniani katika familia. Ukilea vizuri watu watafaidika. Watu wanapofaidika, maana yake utakuwa umefanya kazi kubwa na itakuwa tayari umetoa sadaka tujaria. Sasa ni vizuri tumkaribishe ndugu yetu Sheikh Salah, Sheikh Nasir ataongezea kitu kingine hapo katika maudhui yetu. Karibu Sheikh Nasir.
Aliyotangulia kusema Sheikh Abdallah kuhusu familia, kwa kweli familia ni ibada na ni ibada kubwa sana. Mambo mengi sana yanakuwa mazuri kupitia familia, na kipindi hiki isije kapelekea mtu akajiona pengine yeye yuko peke yake hana familia, akawa anaona kwamba hiki kipindi hakina maana. Hapana, wewe mmoja ni familia, kwa sababu umetokana na wazazi wawili. Aya tulizosomewa hapa kwamba ongezeko kubwa hapa duniani la mwanadamu limetokana na wazazi wawili, baba na mama. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Afrika TV Swahili, yawezekana ukajikuta uko peke yako kwa sababu mbalimbali, ima labda kwa kuzaliwa, ima kwa mambo yote yale. Sasa usione aibu ukaona kwamba hiki kipindi labda kinawahusu wanafamilia. Hapana, wewe ni mwanafamilia, kwa sababu popote utakapofika ukianza kujinadi ni lazima utaulizwa swali muhimu, bana wewe fulani bin fulani, wewe unatoka familia gani? Kwa hivyo ni kipindi ambacho muhimu sana. Ningehusia nafsi yangu pia na watazamaji wote kwamba tushikamane na kipindi hiki, faida kubwa sana itapatikana. Ukiwa wewe mmoja umepata faida hii, unaweza ukaeneza faida hii. Tunashiriki vikao mbalimbali vya kujenga familia. Sasa wewe mshiriki mmoja unaweza ukachangia sana kuweza kufanikisha jamii kwa ujumla. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani bila shaka ni vizuri vile vile tumefahamu ufahamu wa familia katika mtazamo wa Kiislamu, lakini tunaye mtaalamu wetu wa masala ya familia katika elimu za mazingira na taaluma za kimazingira. Ni vizuri tumkaribishe Ustadh Salahuddin atuongezee faida nyingine tena. Karibu sana.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi pia niungane na mwenzangu katika yale ambayo tunayajadili, na pengine labda nianze na kuweka sawa. Ninajitahidi kutofautisha baina ya yale yaliyopo kwenye Uislamu na yale ambayo tunashiriki kwenye masuala mazima ya ustawi wa kisaikolojia wa watu. Tukizungumza familia kwenye ustawi wa kisaikolojia, tunazungumza mguso wa kihisia ambao tunasema ni attachment, mguso wa kihisia. Yani familia ni mguso wa kihisia. Baba ataitwa baba kwa ujumla kwa sababu amepata mtoto, Kwa hiyo kuna mtu mtoto na kuna mtu baba, lakini baina ya huyu baba na mtoto kuna mguso wa kihisia, ule ndo unatengeneza familia. Kuna mama kwa sababu amepata mtoto, lakini baina ya mama na huyu mtoto ule mguso wa kifamilia ndio unaotengeneza familia. Kwa hiyo katika muktadha wa kisaikolojia na ustawi wa familia tunazungumza zaidi kwenye mguso wa kihisia, kwa sababu kwenye mguso wa kihisia ndio kunazalikana ustawi wa watu. Tunaweza kuwa na mifano mingi tu kwamba wako baadhi ya watu ambao wamezaa watoto wamewatelekeza, lakini bado watabakia na majina yao ya baba, lakini hakuna mguso wa kifamilia. Kwa hiyo, yani hakuna mguso wa kihisia, kwa hiyo hakuna familia kwa sababu ya kule kutelekezana, na pale huwezi ukasema kwamba kuna familia. Kwa hiyo katika ustawi wa kisaikolojia tukizungumza familia, hasa tunazungumza mguso wa kihisia. Na nakumbuka miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wachagulieni watoto wenu baba bora au mama bora kabla hata hamjawazaa. Kwa maana yule ambaye patapatikana mguso wa kihisia pakajengeka familia. Vinginevyo ni kwamba anaweza akapatikana mtu yoyote akawa ni baba, lakini si baba katika ule uhakika wa ujenzi wa familia. Kwa hiyo hata ule utekelezaji wa wajibu wa mke na mume, wajibu wa watoto kwa wazazi wao, wazazi kwa watoto wao, utauona kwamba unakuwa na nguvu pale ambapo kunakuwa na mguso wa kihisia wenye nguvu, na ndio unaotengeneza kwa kweli familia. Tunawaona baadhi ya watoto ambao kwa sababu walitengwa na wazazi wao, hata hawafati maumivu, akisikia babake anaumwa wala haimshughulishi, sio sehemu ya familia yake. Akiona mamake anaumwa sio sehemu ya familia yake, kwa sababu kukosekana kwa ule mguso wa kihisia ndio kunakopelekea ile familia iondoke, maana ile familia iondoke. Na unaweza kumwona mtu ambaye yuko vizuri sana na marafiki zake na watu wa nje, kwa sababu kuna kamguso fulani ka kihisia ambako kanapatikana pale ndani, na mtu anaweza kudiriki sasa akasema huyu ndio familia yangu.
Naam, nadhani tunashukuru sana hapa washekhe ambao waliochangia na wataalamu, na bila shaka mtakuwa sasa mmefahamu hii familia inazungumzwa vipi, inaelezwa vipi. Sasa bila shaka tunaamini mtakuwa nasi katika kipindi vyote vya mwezi wetu huu wa Ramadhani ili kuangalia Qur'ani na familia. Kuna mengi sana ambayo tunataraji mtayapata na yataleta tija katika dini yetu, katika jamii yetu, katika umma wetu na vile vile katika ustawi wa nchi yetu.
Na maulama wema maduati ikhiwani wanaoongoza
Vijana wangu wa Kiislamu, watoto wetu wazuri, nawapenda kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Somo letu la leo tutaangalia familia, lakini kwenye familia tunakuangalia wewe kijana, wewe binti, wewe mvulana, wewe msichana, wewe mama, wewe baba, lakini tunaangalia nyinyi vijana wadogo kwenye jamii kubwa. Uislamu unawatazama kuwa ndio mbegu ya kujenga jamii iliyo salama, jamii iliyo imara. Bila shaka wengi wenu mshaona kitu kinaitwa tofali. Mnalijua tofali? Na nyinyi nini tofali? Tofali ni nini? Tofali ni nini? Hamjui tofali? Linatumiwa kufanya kazi gani? Kujengea nyumba. Tofali likiwa bovu bovu hivi, pengine mfuko mmoja imetiwa michanga mingi, mfuko mmoja pengine matofali yakatengenezwa 200, tofali linakuwa imara au legelege? Likiwa tofali legelege, na ukuta unaojengwa unakuwaje? Na nyumba inayojengwa inakuwaje? Kwa hivyo uimara wa ukuta na uimara wa jengo zima unategemea uimara wa nini?
wa tofali lenyewe. Mimi na huyo mwenzangu Sheikh Muharram Mziwanda aliyo nyuma yenu, tulikuwa vijana wadogo kama nyinyi, lakini ndio matofali yaliyojenga jamii bora. Kwa hivyo na nyinyi mnapaswa muwe imara, muwe vijana wazuri, wenye dini, wenye maadili mazuri, ndipo mtapofaa kuwa tofali la kujenga familia, na familia hiyo itajenga jamii. Sawa sawa. Kwa hiyo watoto wa Kiislamu natakiwa mkuwe katika maadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa katika hali nzuri, maumbile mazuri, ana nafasi kabisa ya kumjua Mwenyezi Mungu, ana nafasi ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana nafasi ya kuwajua wazazi wake wawili, ana nafasi ya kuwajua wakubwa katika jamii, ana nafasi ya kuwajua pia watoto wenzake. Lakini akikosa malezi au akiacha malezi, ndio linatokea tatizo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa abawahu, wazazi wake wawili ndio wanaoweza wakamuharibu, yuhawidanihi, wakamfanya awe ni Myahudi, au yunasiranihi, au wakamfanya awe Mnasara, au yumajisanihi, au wakamfanya awe Majusi. Wamajusi sio hii mijusi inayotembea kwenye kuta za nyumba. Wamajusi ni watu wenye itikadi ya kuabudu moto kuwa ndio Mungu. Ama swala la Uislamu, nyinyi mnazaliwa mkiwa tayari mko Waislamu wazuri kabisa. Kwa hivyo wasia wetu ni kwamba jitahidini kuwa watoto wazuri, mnaopokea mafundisho vizuri, mnaowaheshimu wazazi wenu, walimu wenu na jamii ambayo inakuzungukeni, ili mwisho wa yote muwe Waislamu bora mnaojenga jamii bora yenye amani na utulivu. Sawa sawa, tumeelewana juu ya hilo kwamba nyinyi ndio kama tofali la kujengea jengo la jamii imara, lakini jengo halitakuwa imara mpaka nyinyi muwe imara. Uimara wenu ni nini? Ni kupokea dini vizuri pamoja na tabia nzuri. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na nakaribisha kama kuna maswali mniulize. Na mnawezaje kupata amani? Amani au mali umesema? Mnapata amani mkiwa mmezaliwa na wazazi wazuri, na ndio matarajio yetu. Ndio maana katika swala la familia tunataraji kujenga matofali imara, kwa sababu nyinyi mkishakuwa imara, huko mbele Allah akipenda, mtakuwa mababa, mtakuwa mamama, kama ambavyo wazazi wenu nyinyi walikuwa wadogo kama nyinyi, lakini kwa kuwa baba zenu wamelelewa vizuri, mmezaliwa nyinyi vizuri, mtapata amani kupitia wazazi wenu, lakini mtapata amani ikiwa mko katika jamii ya watu waliolelewa vizuri. Ndio maana ukikuta watoto wanaopata shida mitaani, wanaponyanyaswa, wanapokandamizwa, maana yake wanakutana na watu wakubwa wazima ambao hawakulelewa vizuri. Ndio maana tunataka nyinyi mlelewe vizuri ili mnapokuwa wakubwa watoto wapate amani. Kwa hivyo na nyinyi insha Allahu taala mtapata amani pale mnapokuwa katika mazingira ya watu wakubwa ambao utotoni walilelewa vizuri. Sawa sawa, kwa sababu dini inawaamuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ambaye hamuheshimu mtu mzima au hamuhurumii mtoto mdogo, huyo hayuko pamoja nami. Kwa hivyo wakubwa waliolelewa kwa maadili ya dini wanakuwa ni umbrella salama, chini yake inawafunika watoto wazuri kama nyinyi. Kwa hivyo mtakuwa katika amani ikiwa mnaishi katika jamii yenye watu wakubwa, watu wazima waliolelewa vizuri katika Uislamu. Sawa sawa. Mimi naitwa Twaha Suleiman Abdallah Bane na ndugu yangu Mwalimu mwenzangu anaitwa Sheikh Muharram Rashid Mziwanda atakuja ongezea juu ya somo letu. Karibu sana Sheikh Muharram.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu kifupi hiki cha familia ndiyo mbegu ama chimbuko la jamii. Ili tupate jamii bora ni lazima tupate familia bora. Lakini pia kipindi chetu kitagusa kuwa familia pia ndiyo mbegu ama msingi wa kuweza kuchakata na kusimamia na kuleta amani katika jamii. Na kuja kwenu nyinyi watoto ni kwa sababu tumeamua kuanza kwenye msingi. Kila unayemuona mtu mzima leo anaitwa baba, anaitwa kaka, anaitwa mama, anaitwa babu, anaitwa bibi, na yeye pia alikuwa mtoto kama ninyi. Babu yenu aliyetoka punde, Sheikh Taha Suleimani Bane, amekwambieni ya kwamba watoto wadogo huweza kupata amani ya kweli endapo watakaa katika jamii yenye amani pia iliyolelewa katika misingi iliyokuwa ya sawa sawa. Sasa mimi katika kuongeza kwangu naongeza nukta mbili tu. Kitu cha kwanza, dini. Mupo Waislamu na musiruhusu kutoa mwanya aje mtu kukutoeni kwenye dini yenu. Jambo la kwanza liwekeni katika akili, liwekeni katika nyoyo zenu kwamba sisi dini yetu ni dini gani? Kwa hiyo msikubali kutoka kwenye Uislamu mpaka itakapofika tarehe yenu uzeeni huko mtakapokufa. Mufe pia mukiwa nani? Mupo Waislamu, msikubali kufa mpaka muwe Waislamu. Inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya kweli ya sawasawa mbele ya Mungu ni dini ya Kiislamu. Huu ndio usia wangu wa kwanza, kwamba familia ndiyo mbegu na chimbuko la jamii. Twendeni tukatengeneze jamii bora. La pili, ninyi muanze kutengeneza amani ndani ya familia. Mujitahidi wanangu, musiwe wajeuri. Amani moja katika misingi yake ni kuwa wasikivu. Nendeni mukawe wasikivu kwa wazazi, kwa familia zenu, lakini pia muwe wasikivu na watiifu kwa walimu zenu. Hiyo ni misingi ya amani. Mtoto ukiwa mjeuri, una fujo fujo, kuna hatari ya kuzeeka kuwa mtu wa fujo. Matokeo yake utakuwa ndio katika wale Gen Z zilizoharibu amani kwa sababu wameleleka kwenye fujo fujo. Mmenifahamu uzuri eh? Mmenifahamu uzuri? Mambo mawili, dini, lakini tukawe wasikivu na watiifu katika kuasisi misingi ya amani. Sasa kwa maelezo haya natamani niwasikilize, labda kuna mtu ana swali aulize katika haya niliyoyasema. Haya, twende mamangu. Ikiwa familia haifanyi ibada itakuwaje na amani? Sasa mama yeye anataka ile imani nganganga ya kweli, amani ya kweli kabisa. Kusema kwa kweli, amani inakosa kwa sababu amani, familia ambayo haifanyi ibada haimulikwi na jicho la huruma wa Mungu. Ili mupate amani ya kweli, muwe mnamulikwa na jicho la upendo, jicho la huruma la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vema Basi tuanze sisi, na maana tulisema msingi wa kwanza dini. Katika dini kuna kuabudu mama. Kwa hiyo umefanya jambo zuri, na tulisema tukae wasikivu na watiifu kwa wazazi wetu, tuwakumbushe kwa mapenzi na adabu. Mama kana mama, mwambie mama tusiwe wavivu katika kuabudu. Leo mwalimu darasani katusomesha, tuwe watii. Usimwambie mama kwa lugha mbaya, mama wewe utaharibu amani, kwa nini hauswali, kwa nini ongea naye kwa adabu, kwa sababu uko kuhimiza kwenyewe dini kunatakiwa kwa amani, kwa adabu, ili mtu akusikilize. Mpe lugha zilizo nzuri. Usipompa lugha nzuri hawezi kukusikiliza. Nawashukuru kwa kipindi chetu kifupi wanangu, tumekuwa pamoja na babu yenu mzee wenu Sheikh Taha Suleimani Bane ndani ya kituo chetu hiki cha Mujammaur Rahma hapa wilayani Mkuranga. Tunawaaga alamsik, siku nyingine tena tukijaliwa tutaonana tena. Mungu awabariki na awajalie kila laheri, awafungue vichwa vyenu na nyoyo zenu katika kupokea masomo na mufaulu duniani na akhera. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa, Sawaid al-Ikhaa. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.